Sijapokea ofa hiyo, lakini mimi za Simba nimenunua ya kwangu moja ya VIPB na biki, kwa sababu Simba ishawafungia na ishawakataza wasijihusishe na shughuli za Simba. Vielele tu. Sisi wana Simba tunaendelea kutamba na Simba yetu. Mimi nimwambie tu tampa ofa moja ya kulipia vipimo vya afya ya akili. Inawezekana na msongo wa mawazo hajijui. Wagonjwa ni wengi, unaweza ukajiona wewe ni mzima unatembea uko vizuri, kumbe una msongo. Kwa mimi naweza nikamsaidia hiyo ofa, nikamsaidia kumpatia vipimo, akapima, madaktari watatoa majibu sahihi kwamba labda ana msongo, maana ana hasira sana. Ukimwangalia hata physical appearance, kwa sisi ambao tumesoma psychology unajua huyu mtu ana shida. Yeah.
Dulla Makabila anaenda kukiwasha vipi?
Anakiwasha wapi?
Si siku ya Simba Day?
Mimi Dulla Makabila bana nishamshuhudia kwenye matukio mengi ya Yanga. Sana.
Sasa ndo anaenda kukiwasha ndani ya Simba Day.
Ile ni kazi, kama anaenda kufanya kazi sawa, lakini Dulla Makabila mahaba ya dhati na Simba hana.
Au ndo ubaya ubwela?
Ukisikia shabiki amefikia hatua hiyo, huwezi kusema yule anaipenda Simba. Dulla Makabila ni Yanga na atabaki kuwa Yanga milele daima, kule ataenda kufanya kazi.
Lakini ndani ya dakika 12 katoa nyimbo ya Simba ya Msimbazi.
Yaani kwa wasanii dakika 12 ni nyingi sana kutunga nyimbo. Anza katunga nyimbo hata dakika 3 na ikahiti. Kwa sababu ile ni kipaji chake, ile ni talent, ile ni kazi. Ile nyimbo ukiona ameitunga ataipost kwenye YouTube yake apate viewers. Akipata viewers anapata hela. Kwa Dulla Makabila yuko Simba kazini, moyo uko Yanga, inawezekana, why not?
Okay, baada ya Simba kuwasili jana pale airport, pre-season naona ishaisha though. Tumeona baadhi ya mechi ambazo Simba walikuwa wanacheza lakini zilikuwa hazionekani.
Nikifuatilia lisakata naona kama Misri tulienda kujificha. Kwa sababu aina ya timu tulizocheza nazo Misri, Bongo zipo. Huwezi kuniambia ile timu daraja la kwanza nani daraja la pili kule eti ina kiwango kushinda labda Singida Big Stars au ina kiwango kushinda Singida Black Stars. Haiwezekani. Ile ni timu daraja la pili, maana imefeli. Tena iko nafasi ya 10, 15. Ina maana kule walienda kujificha na kupanga mipango yao. Tarehe 3 hatuwezi kuona kwamba kiwango sahihi cha wachezaji, kwa sababu hizi tamasha zinakuwaga sometimes ni mechi za maelekezo. Kwa bana, sikiza hii tamasha yetu, msituharibie shughuli, ikawezekana. Kipimo sahihi cha wachezaji ni tarehe 8 kwenye dabi, ndio tutagundua Misri walienda kujificha au kufanya mazoezi tarehe 8, na Yanga wamesajili wachezaji au wanazingua tarehe 8 pale Benjamin Mkapa. Kuna VAR itamsaidia refali kufanya maamuzi sahihi na tutaona mpira mzuri. Lakini mimi kwenye hizi tamasha nikienda naenda kuenjoy tu burudani za wasanii, timu yao inaweza karudi sawa.
Na kwenye
Na hata sisi Simba ile ni project, hamna project iliyotiki kwa msimu mmoja. Project inahitaji muda, na ukiangalia kabisa hata viongozi wetu wanakwambia kabisa sisi tunaandaa timu, hamna maandalizi ya timu ya msimu mmoja. Tusidanganyane, tuachane nao wasemaji ambao kazi yao ni kusema na kututia moyo, lakini reality iko vipi? Simba timu ndo tunaitengeneza, Yanga timu anayo. Kwa hiyo Yanga akitufunga ametufunga kwa uwezo wake, timu yeye anayo.
Na maana mashabiki wa Simba hamna uvumilivu. So muda mtaanza kumwangushia Jumba manguo.
Yaani vibaya mno. Yaani kwanza hiyo tarehe 8 tukipasuka viongozi watafute njia za kupita.
Na sekeseke la Kibu inakuwaje?
Kibu Dennis alichokifanya ni dharau, na inaonyesha kwamba Simba in case of mikataba kuna vipengele wanalegalega sana sana, kwa sababu haiwezekani mchezaji anaondoka nchini, timu iko kambi, umeelewa, alafu yeye anaenda kufanya trial kwenye timu nyingine. Kwanza ni dharau. Yaani in reality Kibu amefanya dharau. Kwa kama ni mimi ningekuwa na mamlaka au atapata viongozi fursa hii, ingebidi tumuoneshe kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Kwanza angekuja akala mbao ndefu hata nani nusu season kwanza akakaa benchi. Tukamuonesha kwamba Simba ni kubwa kuliko wewe. Lakini unaweza kushangaa Kibu akarudi na haya yote aliyowafanya, tarehe 8 ukamkuta uwanjani.
Mchome, mnacheza na APR kwenye mechi yenu ya Simba Day. Unadhani ni mpinzani sahihi kwenye mechi hiyo?
Ile sio mechi ya upinzani, ile ni mechi ya kuonesha ulichonacho. APR sio kipimo sahihi cha Simba. Ukiangalia APR ligi anayotoka, nafasi aliyopo Afrika, umeelewa? Ligi tuliopo sisi na nafasi yetu ni mbingu na ardhi. APR ni mdogo kwa Simba, mbali sana. Yaani APR ameachwa mbali na Simba, ingawa ana unbeaten msimu huu, lakini tumemwacha mbali.
Na Young Africans kwa Red Arrows ni vipimo sahihi.
Bado sio kipimo sahihi. Hizi ni mechi za matamasha. Umeelewa? Hizi ni mechi za kuonesha wachezaji. Naweza nikasema ni mechi ya utambulisho wa wachezaji.
Yaani cha msingi kitakachofanyika ni pale jamani, fulani fulani fulani, watu watoka wanapiga makofi labda Pacome Pacome, Dube, Maxi, ni utambulisho. Ile mechi inakuwaga ni extra, lakini tukio kubwa ni utambulisho wa wachezaji.
Tukirifaa alichokiongea Manara kwamba anadai sold out za Simba ni ulanguzi, yani anadai kuna kundi la watu limenunua tiketi nyingi na kuanza kugawa. Sasa hilo jambo lina ukweli kweli kwa wewe unapoona?
Why not? Inawezekana. Unajua mwaka jana tulisemaga sold out hivi hivi, lakini mimi nilienda uwanjani na gepu zilikuwepo.
Lakini pia Simba ina consistency nzuri ya mashabiki kuanzia klabu bingwa.
Kwenda uwanjani swadakta, nishalijibu hilo swali, hawana kazi za kufanya bro. Mashabiki wa Simba ni jobless. Wewe huwezi kuitwa Jumanne uko kazini ukaenda kujaza uwanja, Jumatatu ukaenda kuangalia, wewe una kazi. Iko hivi, mpira ni mstarehe, samahani, msinielewe tofauti.
For example, kama Simba ingekuwa labda ina sold out, kwa wewe kitu gani kingekuingia akilini?
Ningeona matokeo ya reality. Unajua iko hivi, zile mechi na hizi sold out zina mambo mengi. Umeelewa? Sold out zina mambo mengi. Unaweza kuona timu ime sold out kwenye end card, lakini ukiingia uwanjani hamna sold out. Yote yanawezekana kawa ni majibu sahihi. Mi sold out itaiona tarehe 3 kwa sababu na mimi si miongoni mwa hao. Lakini hata kama Simba kanunua tiketi mfano, labda mfano amenunua tiketi, hawezi kukaa nazo ndani. Kwa sold out inaweza katokea hata uwanjani. Ni jambo zuri. Mpira ni burudani pia. Mashabiki wa Simba, kwani sisi hatuna uwezo wa kujaza uwanja jamani, hadi mnashangaa sold out? Mimi kinachonishangaza ni mashabiki wa Young Africans. Young Africans ni timu yenye mafanikio. Imechukua ligi mara 3 mfululizo. Why kukata tiketi hadi wahamasishwe? Na ukiangalia wanachama tu waliojisajili ni zaidi ya 60,000. Wanachama walio hai wa Yanga ni zaidi ya 60,000. Ina maana hata wanachama wameshindwa kukata tiketi.
Lakini mashabiki wamesema kwamba ingekuwa labda ndo supu ina nani inanyoa hapa, ingekuwa rahisi Young Africans
Hayo ni maneno ya kejeli na ni utani na ni kawaida katika mpira. Lakini mimi kinachonishangaza ni hili swala la mashabiki. Mashabiki wanakuwa kama wanaisusa timu yao, wakati ni timu ambayo viongozi wamefanya yaani viongozi wamefanya kila jitihada kuwabakisha wachezaji wao pendwa.
au mikinai.
Unamwona Ki yupo, wakaangalia na Simba mchezaji pendwa wetu ni nani, Chama wameng'oa, wamemleta huku. Ina maana Yanga wana kila kitu, ball balance ipo, ball position ipo, magoli yapo, burudani ipo, lakini mashabiki hadi wahamasishwe kuja uwanjani. Hii tabia ni tabia ya timu ambazo hazifanyi vizuri, kwamba matokeo bana, nikienda uwanjani natoka nimeshikilia moyo sirudi. Lakini Yanga ina performance, Yanga ina matokeo. Mashabiki wa Yanga badilikeni, niko ofisini kwenu na ninawasema. Yanga ni aina ya klabu ambayo inavuka malengo. Naweza kukupa mfano mdogo. Mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi waliweka malengo ya robo finali shirikisho, wakacheza finali. Msimu ulioisha waliweka malengo ya robo finali group stage klabu bingwa, si ndio? Wamecheza hadi robo. Msimu huu wameweka target ya nusu finali. Brother, all in all, kila kitu kinawezekana. Mpira ni uwekezaji, na ukiangalia aina ya uwekezaji wa Yanga waliofanya, wamechukua wanasema ni wachezaji experience player, ni wachezaji wazoefu, na mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji wazoefu, sio watoto. Brother, Mamelodi ameanza kupotea baada ya kuacha wachezaji wazoefu, akaingiza wakina Aliende, sio wakina na vitoto vidogo vidogo, ndio Mamelodi kaanza kupotea. Al Ahly tunamsema ana mafaza, lakini ndio timu inayodominate ligi ya Afrika na ndio timu inachukua ligi vikombe vya kwao na mafaza wao. Tafsiri yake ni nini? Mpira wa Afrika unachezwa na wachezaji waliomachua. Ukiangalia waliomachua Yanga ni wengi, sio wazee, wale ni wachezaji waliomachua. Unajua tunaweza tukawabeza tukasema ni wachezaji wazee, lakini kuna maamuzi yanafanywa na mchezaji aliyemachua, unagundua huyu ni ukubwa alioamua. Young Africans msimu huu CAF Champions League atafika mbali. Kwa sababu gani? Ana wachezaji wazoefu. Licha ya uzoefu, wana kiwango. Yaani mchezaji kaifunga Augsburg ya Ujerumani hawezi kushindwa kumfunga Ahly. Angalia hizi renki ni tofauti bro. Kwa hiyo Yanga ana experience player na ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kumsaidia kufikia malengo yao.
Kuelekea tarehe 8 Simba na Yanga, ushindi wako unampa nani?
Mama we.
Manake Haji Manara yeye kashajilipua, amesema Yanga atashinda sio chini ya goli 4.
Brother, nisikilize. Tarehe 8. Unajua kikosi kilichotupiga goli 7 msimu uliopita bado kipo. Kaondoka mmoja tu, Gwede na Joyce Lomalisa. Lakini wawili, lakini ukiangalia waloingia wana quality kuliko waliotoka. Brother, tarehe 8 Simba tutakuwa tuna wakati mgumu sana.
Na ukitaka uamini, siku ukikutana na Ahmed Ally, Ahmed Ally unajua anavyovimbaga, muulize vipi swali la tarehe 8, utamuona tu hata muonekano wake. Brother, tarehe 8 Yanga atatuadhibu, na naomba Mungu asituadhibu goli nyingi, kwa sababu Yanga ana target ya goli 10. Miongoni mwa malengo Yanga aliyoyaweka msimu huu ni kumfunga Simba goli 10. So ubaya, mimi nawakumbusha kutofunga goli 10, na Yanga iko serious brother.
Mchome unatuponza.
Atatusaidia katika nafasi atakayoipata. Elia Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye kila timu Tanzania inatamani kuwa naye. Unajua uzuri wa kuwa na wachezaji wa Kikongomani, Wakongomani wanapenda sifa. Kwa ukimweka uwanjani atatamani sifa azipate pale uwanjani, asemwe semwe, asifiwe sifiwe. Kwa kutaka sifa zake anaweza kaisaidia timu kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Elia Mpanzu kama ni yeye, ni jambo zuri, usajili mzuri viongozi wamefanya, na huenda ndio ukawa usajili bora wa Simba msimu huu.
Kuliko Jean Charles Ahoua.
Kabisa.
Baada ya kutoa neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tunaona kuna mtu ambaye anakudhihaki sana na anakuchukia sana, GB 64. Sasa tunaomba naye umpe neno lake la mwisho GB 64.
GB 64, GB 64 hanichukii sana. Unajua kuna chuki za kwenye media, ni mwanangu kabisa.
Kwa mwanako sana.
Nimemnunulia simu akata 64, nimemnunulia simu tena ni Samsung A14. Wauzaji wa simu wanazijua bei zake, wakaulize. Samsung A14 nimempa GB.
Kwa hiyo neno la mwisho
Mimi nimwambie tu kitu kimoja, yule ametafuta ngazi ya kupandia. Mchome ndo trending story, Mchome ndo keki ya taifa this time. Kwa hiyo ametafuta kiki, ameipata na watu wamempost kunitaja. Aendelee akuze akaunti. Akaunti yake iko down, aendelee kunitaja taja, akuze akaunti itakuwa.
Kwa anatembelea ngazi ya Mchome.
Mimi sina bifu naye, yule anatembelea upepo mzee. Upepo mkubwa huu mzee. Angalia amesema media zisinihoji, ninazo ngapi hapo? Wewe acheni nyie.